Nataka tupate mtu ambaye, sikilizeni guys, asiondoke mtu yoyote hapa. Yaani asiondoke mtu yoyote. Funga mlango. Moderators, fungeni mlango. Natamani hiyo option ya kuweka nani watu wasiondoke wasitoke live. Yaani unakuta unataka kutoka tu, moderator anakuzuia unabaki kwenye live hii hii.
Simu.
Asitoke mtu yoyote.
Ah, kashika simu
Asitoke mtu yoyote. Hapa tunachanga rambirambi hapa hapa. Mimi mnanielewa? Hapa hapa. Pole sana Trump. Trump, sikiliza. Trump,
Nakusikiliza kaka, nakusikiliza.
tutataka tuwatume watu wawili ambao wataenda kutuwakilisha msibani. Unaonaje?
Kwanza kabisa kwa upande wangu hao watu unawaamini kivipi? Kwanza wakijua nyumbani kwangu na wakamjua mke wangu na watoto wangu, kwa sababu mimi najua kwamba cha kwanza mimi sina mtu ninayemwamini kwa sasa hivi kwenye mambo haya harakati, sina mtu ninayemwamini. Kama wewe unahisi kama unawaamini, wewe waamini, ila chochote kikipata familia yangu, basi mzigo utakuwa kwako wewe, kwa sababu mimi sina mtu ninayemwamini. Wengine hapa tumeshaika shule zetu, mimi siwaamini watu.
Haina shida, mzigo nitabeba mimi. No problem, mzigo nitabeba mimi, no problem. Mimi nina watu ambao nawaamini.
Ya, yaani mimi sina mimi watu mimi siwafahamu. Sasa kama ni kwa upande wako utawatuma, basi itakuwa juu yako kaka. Hilo mimi nikuachie wewe.
Mi nitawatuma kama ni nauli tutatuma, watasafiri, wataenda na watatuletea habari.
Yaani mimi hilo nikuachie wewe.
Yaani hii taarifa uipate. Kwa sababu tukisema tuna nani ni kweli tuko kwenye mambo magumu. Hapa ninapoongea na wewe, nafikiri kuna kipindi fulani tulishawahi kuongeaga mimi na wewe kwenye simu. Na uliwahi kunishauri kitu kimoja nikasemaga nimekifanya lakini sikukifanya. Nakumbuka kwenye simu tulishawahi kuongeaga ukaniambiaga kwamba ni report polisi baada ya kupata maswahibu mengi sana, lakini tokea mwaka jana nafikiri nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao nimepata matisho mengi, sio kwenye message tu, mpaka kupigiwa simu. Kingine ni kwamba mpaka kutumiwa watu.
Kumbe. Haipo Tanzania, watu ndio wana comment.
Hebu mute nani Pixel, mute. No, sikilizeni guys, nisikilizeni.
Nimenyota.
Nisikilizeni kitu ninachokisema. Nisikilizeni kitu ninachokisema. Mimi nitamwagiza mtu na ataenda na hakuna baya ambalo litakukuta. Sasa tunakutana tu huko online kwamba tunafikia sehemu ya tuaminiani mpaka msiba unatokea kwamba eti tunashindwa kuagiza watu.
Wewe watu na huyo mtu unamwamini kwa njia ipi? Huyo mtu unamwamini kwa njia ipi kwa ajili ya familia yangu kaka Nurvas? Kwa sababu mimi si kwanza hakuna mchango ambao nimeomba.
Ambaye ninamtuma mimi ni ndugu yangu tumbo moja, au hata ndugu yangu tumbo moja utashindwa kumwamini.
Na kwa Aha, hata mimi mwenyewe sikuamini. Mimi mwenyewe hata pia kaka Nuru sikuamini. Wewe kwenye zile wakati mimi simuamini mtu sasa hivi. Kwa upande wangu mimi nachokuwa nahitaji ni kwamba ni maombi zaidi. Yaani kwenye hata masuala ya michango mimi nilikuwa tu nahitaji maombi. Unaelewa kaka Nurvas?
Ah, no, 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 don't, no, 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 don't complicate.
Yaani kwa upande wangu mimi pia. Ni hata
Sasa tukiishi hivyo, nisikilizeni, nisikilizeni.
mimi simwamini mtu kaka. Labda hata nimwagize mkure mwenzangu au kure wenzangu wa kutoka Sirari hapo niwapeleke huko. Lakini mimi unitolee mtu mkoani aende nyumbani kumwona mke wangu sina watoto wangu. Simwamini mtu kaka, leo tusibishane. Mimi mwenyewe sikuamini kaka Nurvaz. Na hata mwenyewe niamini mimi.
Kwa hiyo nisikilize. Okay, nisikilize. Kwa hiyo uniamini. Ngoja basi kwanza. Kwa hiyo uniamini mimi.
Asaki kudanganya kaka. Kwa hiyo hapa tulipofika tuaminiani kaka. Ngilo sasa yani sasa kuwa mwongo kakangu. Na mimi kwa upande wangu nahitaji tu maombi. Huu ni msiba wangu umenipata mimi si hata mna michango sio ni nahitaji tu maombi basi. Na mimi nahitaji tu maombi peke yake mimi yananitosha. Eh. Yaani mimi maombi tu yananitosha peke yake.
Jamani, nisikilizeni kitu kimoja. Jamani, nisikilizeni. Nisikilizeni kitu kimoja. Trump, umefiwa wewe, lakini sana tumefiwa sisi sote. Wewe si una mtoto? Mtoto ule ni wa kwetu pia. Shida ni nini? Yaani wanaenda msibani hapo waende wakahamu maiti, wakashambulia maiti, wakashambulia nani? Come on. Come on.
I say, naongelea nina familia, nina mtoto, nina mke, nina mama yangu, nina watu wangu kaka. Sawa? Hivyo ongea hivyo sasa. We kama umeamua we nimekomba hivi, we mwagize ila chochote kipata familia yangu.
Itakuwa juu yako kaka. Ndio sasa kimi kwa moyo.
Hakuna kitakachopata. Nisikilize, tusifanye mambo yakawa magumu. Hakuna kitakachopata. Sisi tunataka kumwakilisha, kumtuma mtu. Sikiliza Trump, iko hivi. Mimi wakati na watuma watu waende wakawasaidie watu, walikopa wanaenda mpaka kwenye familia za wale ndugu, na serikali ilikuwa inaona kabisa Nuru ndo amewaagiza waende wakasaidia watoto yatima. Ina maana wale watu ambao wameenda kuwakilisha, wameniwakilisha mimi, wangeshakamatwa wote, walikuwa karibia watu 20 30. You people mnadhani mimi nalazimisha? Mimi silazimishi, sijui unanisikia? Hii ni unity, hii ni familia. Mnanisikia nyinyi watu kwenye comment? Hii ni familia. Hii ni familia. Kwa hiyo lazima tuwe na nani? Lazima tuwe na solidarity. Sio kana kwamba eti kila kitu kwamba no. Mimi nimekwambia kitu kikitokea mtanishika mimi, shida ni nini? Blessy. Sikiliza, I know what I'm saying. I know what I'm doing. Hii ni ibada mimi nafanya. Sijui unanielewa eh? Ram, kama utaona haifai. Mimi nimezaliwa kwenye nani, kwenye uwazi na ukweli. Mimi nataka kupata sijui chochote. Umenisikia? Mimi sifanyi hivi na hata mtu ambaye tunamwagiza ni guys, sio swala hata la kupanic, nisikilizeni.
Nakusikia.
Kufiwa, kila mtu anajua uchungu wa kufiwa. Sio, unanisikia? Hapa ndo unapoongea na mimi hapa, mimi nimefiwa na babangu sijamzika mpaka leo. Sio, unanisikia eh? Nimefiwa na baba yangu mzazi sijamzika mpaka leo. Kwa hiyo ukiniambia mambo ya msiba nayajua vizuri sana. Yaani bro, mimi najua msiba kuliko unavyofikiri. Nime experience misiba mitatu mfululizo. Sio, unanisikia? Kwa hiyo misiba mitatu mfululizo mpaka ikanifanya mpaka nikafeli mtihani. Kwa hiyo I know msiba how it feels. Mimi naelewa. Kwa hiyo ukiongea hapo chini unasema kwamba eti au usilazimishe. No, no, no. I know what I'm saying, man. Naelewa na ninajua usalama wa mtu ukoje. Najua, nafahamu because they have been through a lot. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba tumtume mtu mwakilishi, sababu sisi ni familia, you understand? Kwa hiyo hata tukisema kwamba hatuko salama, okay, tunaogopa kwamba familia itafanya nini? Bro, mimi kama ndio hivyo, mimi ningepata majanga mengi sana na ningesha ndugu zangu wote wangesha chinjwa, ndugu zangu wote. Hiyo unanielewa? Nimetaitiwa sio chini ya mara tatu, nimewekwa mtukati. Lakini Mungu alikuwa ni mwema. Tukisema tunaogopa eti kwa sababu ya nini na nini? Pastor, ngoja nikwambie. Mimi kusema natuma mtu, hiyo tunafanya ibada. Watu mnaosema Trump hayuko sawa, mna
Okay, kaka Nuvas, unaweza nipa namba ya mdogo wako? Unaweza ukanitumia namba ya mdogo wewe, unaweza nitumia namba ya mdogo wako huyo mimi.
kizu.
Unaweza nitumia namba yake?
Of course, nakupa namba yake mdogo wangu. Kwani shida nakupa.
Ah, nitashukuru basi, naomba namba yake ya simu.
Nakupa namba yake.
Ni sawa.
Kwa sababu mimi nakuamini, mimi nakupa namba yake. Kitozi tu. Eh, tena ngoja nimpigie simu. Nampigia simu hapa hapa. Me I'm down bro. Nani Trump nani mahali ambapo tunani panaitwaje? Tusema tunaogopa.
Siwezi nikataja kijiji kwenye live kaka. Siwezi nikataja la maisha yangu kwenye kijiji na familia yangu.
Ah, no, no, no. Kwani ukisema Dar es Salaam unasema ni wapi kwani? Kwani unasema ni nani ni Bagamoyo sijui nani sijui wapi Gongo la Mboto?
Samahani Nuruvazi, kwa kijijini ni rahisi sana kunanii kujua maeneo
Mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
kama eneo kwa issue.
Dogo. Na ukisema mkoa haina shida. Nataka nikuagize mkoa wa Mara.
Nataka nikutume mkoa wa Mara. Una nafasi lini? Babu, mkoa wa Mara kweli unatokea Wambulu babu? Mbona unazingua wewe mtoto? Wakuria. Fala wewe. Okay, niambie lini utapata nafasi nikutumie nauli. Okay. Okay, sawa. Ngoja nani nakurudia. Sasa unashindaje kuniamini mimi ambaye na It doesn't make sense, brothers and sisters. Come on.
Okay, umeshamaliza kaka, naweza shuka, naweza shuka. Kwa umeshamaliza nishuke.
Ah, unaweza ukashuka tu kaka.
Haya.
Kaka Nuruvazi, acha please. Of course nitaacha. Kama mtu hawezi kuamini nikatuma mwakilishi, mimi I'm not in it. Naomba niweke sawa. Bernard, karibu. Me, I'm not in it. No, sianzishi mchango mpaka tupate nani mimi no.
Ah, asante sana.
Bernard ni karibu.
Mimi asante.
Unajua mimi kaka Nuva sijaomba michango bwana. Niko sijaomba mchango wote kwenye live.
Unasikia Trump, Trump, samani kidogo, samani kidogo, naomba
Yaani mimi nimefiwa brother. Yaani sijaomba mchango.
Ah, no, Trump, don't complicate kwa sababu
Sihitaji hizo pesa zenu.
mla, naomba
Unanikosea heshima bwana.
Trump, Trump, Trump nisikilize.
Kwani nani kuomba mchango hapa?
unisikilize mla.
Trump
Umekuweje tena ndugu yangu?
Wewe ndio umefiwa.
nisikilize, acha nisikilize, acha kucomplicate.
Ni mtoto wako acha kunichanganya.
Trump, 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 sikiliza kwanza Trump basi,
Wewe nimekuomba mchango mimi.
Nisikilize.
tuheshimiane.
Mnanikosea heshima bwana.
Ah, we tulia, acha kupaniki. Acha kupaniki.
Mimi kwani nimeomba hapa mchango?
Post uliposti we ni familia ya kwetu na ndio maana tuna concern.
Trump, Trump, Trump,
That's it.
Unaposema kwamba uchangi si uchangi.
Trump.
Mimi kwani nimeomba hapa mchango? Mnanikosea heshima.
Ah, kwani shida ni nini?
Mimi nimefiwa, mimi
Ah,
Kwani shida ni nini?
mtoto wangu amefiwa, mimi nimefiwa brother.
Trump, nao umekula kichuli cha wapi leo Trump? Umekweje?
Acha
Trump, umekweje?
Ah, mimi niko heshima.
kupaniki.
Mimi nimefiwa bwana. Nyinyi mnajua uchungu ambao nimefiwa.
Hamna, sasa usipaniki hata kama umefiwa usipaniki hivyo.
Nisikilize Trump, calm down, nisikilize, calm down. Hii swala ni la kwetu, yani tulia.
Hebu sikiliza kwanza, naomba mnisikilize kidogo.
Wewe sikiliza, wewe tulia. Mimi najua msiba pia.
Unasikia Trump, mimi najua wote nyinyi wote mko sawa.
Nisikilize. Just chill.
Huyu nani bwana Nuru yuko sawa, wewe uko sawa. Hofu yako pia, wasiwasi naye pia ni akili, Waswahili walisema. Lakini unapokuwa unatolewa wasiwasi na mtu ambao unaona kwamba ni mwanaharakati, kwa sababu kama huyu mtu Nuru ana nia mbaya, anaweza akafanya lolote tu kwa namna yoyote, hata pasipo kutumia nini, akafanya kama ni mtu mwenye dhamira mbaya.
Yaani uniamini mimi?
Lakini huyu mtu ni kwamba kama ameweza kusema kwamba tunaweza tukatafuta namna nzuri ambayo ya kukuondolea mashaka ili akafanya na yeye, make hii anachofanya na yenyewe ni ibada. Kwa hiyo wewe wasiwasi yako hatuwezi kwamba tukaikashfu wala tukakuona kwamba labda huko sawa, lakini tutafute ndani ya wasiwasi yako, tutafute namna iliyo bora ili sasa wewe tukuondolee hofu, ili na yeye pia sisi kama familia, kwa sababu Nuru ameweza kuliona, naye pia aweze kufanya, maana kile kinachofukuta ndani ya Nuru inawezekana ni chema na ni ibada pia. Kwa hiyo unaweza ukanani, unaweza kuwa ndani ya wasiwasi. Tukiishi hivyo basi hatutaweza kufanya hata hiki tunachokiendea, hatutaweza kukifanikiwa, maana tutaanza kuogopana. Ile hofu ikizidi sana, na yenyewe pia tutaanza kuogopana, tutaanza kuogopana kiasi cha kwamba ni kwamba ndio
Kwa sababu Bernard unasikia? Bernard unasikia? Kwa sababu sisi tunaokutana hapa, nisikilize. Sisi tunaokutana hapa.
ndio
Sikiliza bro, mimi nimepitia mambo mengi, kuna baadhi ya watu nimewashirikisha, sijawashirikisha wote. Ila nikisema simuamini kila mtu, it doesn't make sense. Sijui unanielewa?
Ndio
Sijui unanisikia? Otherwise labda niachane na harakati kama simuamini mtu yoyote, otherwise niachane na harakati.
nakusikia vizuri.
Kama ninapata watu wawili watatu ambao of course siwezi kuamini 100%, lakini I can share. Nimeshaona kabisa tuko compatible.
Nuru, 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 we Nuru, Nuru, Nuru,
Halo,
Karibu.
we Bernard, Bernard, nisikilize kwanza kitu kimoja.
tunakusikia, tunakusikia. Naam.
Ili swala mimi ninavyoona, Blaza Nuru, wewe una moyo wa kusaidia watu na una moyo wa kusupport watu kwenye hizi harakati.
Mm.
Na naamini kabisa wewe upendi watu wafeli. Kwa sababu kama kwenye hili tatizo la huyu ndugu yetu Trump kwenye swala la msiba, na mimi mwenyewe nimesikia, lakini nilisikia juu juu.
I don't want.
Sasa kama Trump mwenyewe ana complain anasema hahitaji hicho kitu, hatuwezi tukamlazimisha, lakini huyu tunajua sisi ni familia.
Mshanaelewa? Mimi mwenyewe tu ni namna tu ya kwamba ningeweza kusaidia vipi mchango wangu, lakini tunatambua kwamba ni familia na yule mtoto alimposti tunamtambua. Sasa kama leo hii anataka kutukataa kwamba sisi hatufai, sio kesi. Kesho tusije tukalaumiana tukasema kwamba wanachangiwa wengine, wengine
Haki.
Yaani wewe Trump,
hawachangii.
Acha tulia.
yaani wewe Trump wewe, yaani uniamini mimi.
We, haki, acha kuweka maneno kwenye mdomo wangu, sawa?
Uniamini mimi nakati from the beginning mimi wewe Trump nakusupport.
Maneno ambayo sijatamka. Kaka Nova, sikia kidogo.
Nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja.
Tulia kwanza, tulia ongea, akiniongee kwanza. Usitaki kuweka maneno kwenye mdomo wangu mimi ambayo sijatamka.
Trump,
Unaelewa vizuri? Yaani unajua wewe nakuja kuwa na bifu na wewe unakuwa na bifu na mimi sana.
sawa. Sasa kama hujatamka,
Tulia kaka.
Okay, Trump
nisikilize,
Tulia Nova kwanza niongee.
nisikilize.
Tulia haki niongee.
nisikilize Trump, wewe ni
Wewe unanipisha
Trump
familia
ninyamaze.
nisikilize.
na bado watu wanatambua,
Unaweza ninyamaze,
Okay,
wanakutambua na wewe ni familia,
ninyamaze.
haki upiganiwa, haki
hata kama hujatamka.
Unaweza nilazimisha.
upiganiwa, haki upiganiwa, tulia mdogo wangu.
Tulia niongee.
Nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza, nyamaza.
Mimi ningeomba kuwasaidia kwanza. Nyinyi wote ni ndugu zangu, nyinyi wote ni kaka zangu, na nyinyi wote ni wapiganaji kama mimi.
Aha.
Mimi kitu ambacho labda mmeshindwa kuelewa hapa, unajua kwa hapa tulipo tumejichanganya, kuna mpaka wabaya, mkae mkijua kuna mpaka wabaya wenu, kuna kila aina ya kila mtu hapa. Sasa kwa raifa hapa, kaka Nuru, itabidi mwelewe Trump. Ni vizuri swala kama hili mkalizungumzia nyuma ya tent, inaweza ikapendeza zaidi kwa usalama zaidi, kwa sababu kwa ukijua hiki chama cha majambazi ambao ni CCM kinafuatilia kila mmoja baada ya mwingine, kinataka kujua location. So maybe Trump ameshindwa kujieleza vizuri, ndio maana mmeweza kurumbana hivyo, lakini mimi ningeomba Nuru, kama jamaa yetu amefiwa, mkalizungumze nyuma ya tent, ukaongea na wale unaowajua, wale wapiganaji kabisa, unayejua hao ni watu nawaamini kuwa mwenzetu hapo kuna moja mbili tatu amepata changamoto, ukaweza kulitatua.
Oni nisikilize. Oni nisikilize. Ngoja nikwambie kitu hichi hapa. Oni, Oni. Mwita, Mwita, Mwita.
Ulisikia Oni, Trump
Yes.
Mwita, haki tulia, haki tulia, haki tulia.
ulisikia Oni, ngoja nikwambie.
Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia.
Trump kama atataka mimi nimletee, mimi niko Zimbabwe, Trump akitaka nimletee, mimi napanda ndege hata kesho namletea hizo hela zake.
Nisikilize.
Kama kuna mchango.
Sikiliza, nisikilize.
Tunakuletea mpaka ulipo.
Issue sio mchango.
Hatuogopi taifa letu, kwa nini tuogope kwenye nchi yetu?
Ngoja sikiliza haki mute, haki mute kwanza. Nisikilize, nisikilizeni, nisikilizeni. Nisikilizeni. Mtu kama Trump ambaye yuko na impact kubwa. Sio, unanisikia? Honi, nisikilize. Kama mtoto amekufa na ameposti, that means watu watatamani kufahamu. Unanisikia? Mimi nimetumiwa post tena na watu wa Marekani kwamba fulani ame na mimi ndo ikabidi nimfuate Trump kumuuliza. Guys, msiba ni kama pembe la ng'ombe. Unaficha msiba? We Trump, watu wengi wanakutazama, followers wengi wanakutazama kwa mapambano ambayo unapambana. Mtoto amefariki sasa hivi tunasema kwamba eti unaendelea kuna... Guys, nisikilizeni. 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 Ni kweli hatuwaamini watu wa CCM. Lakini huwezi niambia kwamba eti yo nyie, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Mimi nahitaji kuwa muwazi. Na kitu ambacho nimekizungumza I mean it, na sintakuwa muongo. Natamani tumtume mwakilishi ambaye atatuwakilisha kwenda msibani. Kwa tiketi kwamba eti watu wataogopa, msijazane maneno hapo chini. Msijazane, msijazane, msijazane hayo maneno. Unanisikia? Achaneni kujazana hayo maneno kusema kwamba eti usijinani no. Tunatafutwa watu wote. Futwa watu wote. Kama ndugu yangu unashindwa kumwamini ndugu yangu mimi kwamba swala lolote litampata nani. Okay. Na mimi nikisema ndugu yangu ambaye nikisema namwagiza ndugu yangu nampeleka mahali ambapo sina uhakika kama atarudi salama, itakuwaje hapo? Line yangu mimi imetumika kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kama ni kutrakiwa na nani, mimi ningekuwa nimeshakamatisha watu wengi kwa sababu watu wamepokea michango kupitia na line yangu. Kwa hiyo tunapoongea hichi kitu hatutafuti fame, hatutafuti kwamba eti hatutafuti nini nini attention ya watu. Tunaongelea habari ya msiba. Nimekwambia chochote kitakachotokea ni kweli kwamba mimi nitakuwa responsible. Shida ni nini? Umesema uhitaji michango, ni kweli uhitaji michango, ndio maana ukafuta ile posti. Umesema uhitaji michango, lakini mbona uliposti ya kwanza? Ungeiacha ile posti kama hukushauriwa, si ndio? Mdogo wangu, kama unashindwa kuniamini mimi, unataka kuniambia sasa tunaishi kwenye nani gani? Basi haina haja basi sisi kukutana hapa na kupiga nondo kama si wenyewe na harakati hatuaminiani. Msiseme hicho kitu hapo chini kwamba tusijichanganye. No. Just think about it. Unafikiria kwenye upeo mwingine.
Okay, watu waliopata madhira, wamepigwa risasi na nani, wanahitaji msaada, wamekosa pesa. Kwa hiyo wale watu pia tusiwasaidie kwamba tunaogopa watapelekwa, watamaliziwa. It doesn't make sense. My people, it doesn't make sense at all. It doesn't make sense. Huyu Trump ni mtu wa muhimu. Sio hakuna kuaminiana. Ni kweli hakuna, lakini sio kwenye kila kitu eti tunashindwa kwenye msiba. Kwenye msiba mtu anatafuta umaarufu. Msiba mtu anatafuta no. No, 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 no.
Samahani kidogo, si ulikuwa umenikaribisha kidogo niendelee.
Karibu.
Naweza nikaendelea? Sasa mi nafikiri hili lisi nani sana, lakini mimi kitu ambacho nataka kuongezea kwenye hili kwamba hili swala ni kwamba ni kweli kama endapo tutadili pia uoga, japokuwa ni kwamba kuwa na tahadhari ni jambo la msingi, lakini tunajua, mimi humu najua magurupu ya live ambazo zipo na watu ambao sio wazuri, japokuwa humu wenyewe tunao, lakini ni kwamba kuna sehemu ambao ni kwamba unamuona kabisa kwamba huyu mtu ni kwamba hata anapoongea unajua kabisa. Kuna siku nimeenda juzi jana hapo, nimetembelea kwenye grupu moja nikaona kabisa kwamba ni vikundi na wanakaribisha wanaharakati wenyewe wanaenda kuchangia mle, lakini ule bana anaoweza kunania ambao ndio anaendesha lile grupu ninamuona kabisa kwamba ni spy, ni hatari. Kwanza jinsi anavyowaendo tu wale wanaokuja kuchangia, yani unamuona kabisa kwamba huyu jamaa ni spy, anawalobu watu. Kwa hiyo mimi hapa naweza kusema kwamba mimi hapa kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa jinsi tu mimi ninavyoweza kumuona Nuru, sidhani kama anaweza kuwa na shida yoyote. Mtu anapoongea unaweza ukaona hata toni zake za maneno, unaweza ukaona, yani kama unasoma saikolojia unaweza ukajua huyu ni mtu wa harakati kweli au huyu ni mtu na ndani yake kuna kitu. Yani lazima tujifunze kusoma saikolojia, na kama hatuwezi hivi, basi tunaweza tukajikuta kwamba humumu pia tukachanganyikana sisi yani tukavurugana sisi wenyewe tukashinda kufika kwenye hatima, kama tutakuwa tunachangia alafu
Sasa ona mshikaji nani no, Bernard ngwambie.
Naam.
Tufanye hivi kitozi, yani tufanye hivi, yani kuna ni kufupisha kwa sababu amesema hahitaji michango, anahitaji maombi. Me I will pray hard. Mungu akutie nguvu. Tumemaliza hilo nani hapo, isiwe nani kubwa sana. Mi mambo maneno maneno wala sipendi sana.
Sawa.
Iishie tu hapo tu hivyo, iishie tu hivyo. Na mimi sintachangisha.
Sawa. Lakini mi naona hata hawa wanaochangia changia chini hapa
Nia yangu ilikuwa ni njema. Ni kweli ni kweli ulikuwa ni kweli hujaomba michango, ila sisi hapa tulikuwa tunataka tukuchangie kama familia, tulikuwa tunataka tujue mtoto wetu yuko wapi, mahali ambako yuko. Tunatuma mtu mmoja, watu wawili. Siwezi niambia kwamba eti sisi hapa eti tunashindwa kuaminiana sisi. No, sio kweli, sio kweli.
hata
Alafu mi
Si yote.
ingetokea njia nyingine kama
nimepanda kuweka clear kitu kimoja Bernard, dakika moja, nimepanda kuweka clear kitu kimoja.
ndio.
Sawa, hatuaminiani, lakini kipindi Trump ameondoka Tanzania, Nuru ndo mtu wa kwanza alimchangishia michango mpaka kumwekea makazi yake Kenya.
Mimi hapa I was the first.
Yes, kila sehemu ambako Kenya alikuwepo, watu wakimtisha hivi
Posti ya dada yake posti ya dada yake yule anasema dada yake alitekwa. Mimi ndo mtu wa kwanza kuipeleka nani, watu wakafahamu hicho kitu.
na yes. Sasa kama mtu kama huyu aliweza kumpambania kuanzia malazi akiwa Kenya, aliweza kumpambania dada yake, leo anakujaje kusema amwamini? Vitu vingine tupunguzianege mizigo na hizo wasiwasi ambazo zisizokuwa na maana. Nuru angekuwa ni mtu mbaya, angeshamfanyisha kitu kibaya mapema sana. Embu hizi drama drama nyingine tuziachanini jamani. Kama hataki kuchangiwa, labda kuwe kuna lengine. Changu ndo hicho tu, nimekuja tu ku clean the air basi.
Wewe sisi watu wa Musoma pia kwenye misiba huwa tunakuwa na stress pia. Inawezekana ni kwamba pia mimi mwenyewe ni mtu, mimi ni Mzanaki. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba anaweza kuwa na ile nani, yani ile
Ah, no, kusema Trump eti amechanganyikiwa ni uongo. Jamani, ngoja niwaambie kitu moja.
eh,
Ni huo utakuwa ni uongo. Trump yuko fit minded, anajielewa. Ila kusema kwamba eti amechanganyikiwa, no, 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 nakataa. Taki, taki, kubali. So tuachane na hiyo kitu, tuachane na hiyo mambo.
okay.
Nafikiri tufanye hivyo, imeisha hivyo kwa sababu amesema michango hahitaji. It's okay.
Sasa tuendelee na zoezi letu. Nafikiri ni kwamba mimi nitaka kuchangia leo kwenye habari nilikuwa nasikia leo Ruto pale anaongea. Ruto anazungumza, nilikuwa naona kwamba pale kipindi hajamalizia sentensi yake machawa akawa anapiga sana nani, wanapiga meza.
Lakini jinsi alivyohitimisha mimi nikafurahia sana kwamba amehitimisha akaeleza kwamba adui yetu sisi mkubwa sio wa Kenya, sio wa Tanzania, bali ni umaskini. Hiyo pointi ni kwamba watu wengi sana ndio wajue kwamba na mimi nashukuru kwamba wale machawa kama wamejua hiyo pointi kwamba watu wanachopigania hapa sio kutengeneza uadui. Watu wanaopigania ni kuangalia haki na tamalaki kwenye taifa lao. Kwa hiyo mtu unapokuwa unasema kwamba labda adui labda ni Chadema au adui ni mtu fulani, ni kwamba huo ni upofu wa kifikra, ni upofu wa kifikra, na mara nyingi wapumbavu ndio huwa wanatumia hizo zana, kwamba hata ukiwa na mwanamke mpumbavu ukimwambia kwamba bana, mbona nimekukuta kiatu, mbona umeweka kiatu kwenye kitanda na wakati akikage hapa, akakwambia kwamba ah, mbona na wewe hata jana uliweka pale, ujue huyo bado una safari ndefu sana ya ndoa. Maana ni mwanamke ambaye hataki, anatafuta visingizio, hataki kujifunza. Yaani ni mtu ambao yeye anaishi kwa kuona kwamba yeye yale anayoyafanya ana huenda ana kuna sababu ambazo zinamsababisha. Kwa hiyo hataki kujifunza. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Ruto kwa lile ni kwamba ameongea uhalisia na amekwepa kwamba amekwepa, maana watu walikuwa wanamtegeshea kuona kila anachoweza kuja kuongea leo. Kwa hiyo amekwepa kisayansi, ametumia sayansi kubwa sana ya kukwepa. Maana walikuwa wanajua kwamba watasema mabeberu kama walivyozoea kwamba wanasema adui zetu ni mabeberu, kwamba mabeberu, kwamba Chadema inapewa mahela, wanasema Chadema wanaharakati wanapewa hela na mabeberu kuharibu amani yetu hivi. Kwa hiyo mabeberu na mabeberu hao walishakuja kuteka, walishakuja, ndio wanaoteka watu, ndio wanaotupa watu kwenye maji, ndio wanaotupa watu kwenye mito, ndio wanaoua hao mabeberu. Mtuambie sasa kwamba mabeberu ndio wanaoteka, mabeberu ndio wanaosababisha hali ya amani kutoweka. Kwa hiyo unakuta ni kwamba ni vitu ambavyo ni kwamba wanajizima tu data, wanakaa kwenye mgongo wa kupata visingizio kwamba kuna watu wanasababisha. Ili taifa letu ni kwamba tunaliharibu kwa sababu ya uchu wa madaraka. Uchu wa madaraka, yaani mtu na kitu kinachosababisha uchu wa madaraka kwamba mtu anakuwa ni rais pale, yeye anajiangalia, sio yeye anajiangalia kwamba amtengenezee na mtoto wake mazingira ya kuja kuwa na yeye kuja kuwa kiongozi. Kwa hiyo mnapokuwa mnampinga yeye angalii tu kwamba anaangalia sasa, mimi nikiondoka na mtoto wangu nilikuwa nataka naye atawale. Kwa hiyo anabidi tu kwamba afanye lolote lile. Yaani tuna shida kubwa, maana ni kwamba ndio maana anasema kwamba shida kubwa iko kwenye katiba. Maana ni kwamba hii katiba yetu inakuwa kama ni ya kifalme. Kwa hiyo mtu anapokuwa pale anaona kama ni mfalme, kwa hiyo anaona kwamba aanze kuandaa naye kutengeneza watoto wake wale maprisi waje kuwa na wenyewe wafalme. Unaona? Yaani hii demokrasia iliyopo inasemwa tu mdomoni, lakini haijaenda kwenye vitendo kwamba kama kidemokrasia kuadhimishwa. Yaani iko tu kwenye mdomo tu inasemwa demokrasia, demokrasia, lakini haina uhalisia. Kwa hiyo sisi hapa, yani sisi hapa hizi harakati tunazozifanya tujue kwamba sio kwamba nani tunafanya harakati kukomboa nchi, ni ukombozi. Acha yale wanaosema kwamba sijui Nyerere ndio kweli alichukua nchi kwa wakoloni, lakini alichukua nchi kwa wakoloni, bado kuna koroni, kuna wakoloni bado wanaendelea, akaiacha kwenye wakoloni, ametoa kwa weupe akawaacha kwa weusi. Sasa sisi tunataka kung'oa mzizi kabisa, yaani mzizi kama mti unang'olewa kabisa na mzizi. Kama yeye alikata tu matawi akijua kwamba, lakini akachipua haya machipukizi yanaleta shida kubwa. Kwa hiyo sisi tunataka kung'oa na shina, na kung'oa na shina njia yote kwamba tupigane mpaka tone la mwisho tupate katiba. Katiba ndo hii itakuja kuleta na hawa wenyewe ambao ni kwamba leo hii wanaona kama sisi hapa wanatuona kama sisi ni waasi, sisi hatupendi amani. Baadaye wakija kukaa watakuja kufikiria. Na kitu kimoja wao wanavyoogopa watawala, wanajua kwamba mabadiliko yakiwepo, kwamba watu labda ni kwamba wale watu watatoka kwenye madaraka yao, labda polisi wanaweza polisi. Kwanza mimi nafikiri kwa mtawala atakao kuja wala asidili na polisi hawa wadogo wadogo, maana hawa wadogo dogo ni kama mbwa tu zinaagizwa. Yeye wale viongozi wakubwa ndio huko juu waajibishe wale wakubwa, au wa chini watawekwa tu, wakiweka chini mfumo ukibadilika na wao watabadilika. Kwa hiyo sisi ni kwamba utawala utakao kuja tu, swala ni kwamba usiwe na visasi, uwajibishe wale watu wakubwa wa juu, hawa wengine hawa machawa hawa watabadilika tu, maana wenyewe si wamezoea tu kwenda na majira, watabadilika wakiona majira yamebadilika na wao watabadilika.
Yaani wakiona tu majira yamebadilika kwamba hapa sio zama zile, wanabadilika, huwa wenyewe wanajimonti, maana wao wenyewe wamekaa katika hiyo hali tu ya kwenda na upepo. Kwa hiyo wataenda na upepo, wataendana tu, watajua saizi ni utawala wa sheria, wataheshimu sheria. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, na mimi nasema kama kuna mtu kwenye taifa hili anaenda huko, wale mapropaganda wanawaambia oh, Chadema au chama fulani kishikishika nchi, sijui mtatolewa kazini, sijui hamtakuwa na vyeo hivyo, sijui nini, hamna. Hao wanawadanganya. Hakuna mtu ambao taifa sisi maana ni taifa ni la kwetu, hata maaskari hao ni Watanzania na wenyewe watafanya kazi katika nchi yao, isipokuwa wale watakaokutwa na hatia ya moja kwa moja ndio watawajibishwa. Wale watakaokutwa na hatia moja kwa moja ndio watawajibisha, lakini hao wengine wataendelea kuitumikia taifa lao. Hatutakuwa na visasi. Na mimi mtawala atakayekuja kwamba na visasi, atakayekuja na visasi kwamba bana alipe paka watu wa chini huyo huyo, na mimi nitarudi tena, maana mimi ni mtu wa harakati, nitarudi kumpinga, maana hawezi kufanya kisasi kwa watu wote. Angalia wale waliokuwa huko juu kule, hawa wa chini hawa ni kwamba wenyewe ni community, mfumo tu utawamoniti, watajua kwamba sasa hivi kumbe kuna mabadiliko haya, moja mbili tatu, watarudi kwenye hali yao. Basi kama watashindwa kuwa na sifa zile kwamba elimu yao ni ndogo, basi sifa ndo zitawatema, lakini sio kwamba eti kwa sababu walinania wao walikuwa wanafosiwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema hilo ndio saikolojia inayowaaminisha wana CCM, wanawaaminisha kwamba nyinyi maskari, sisi tukitoka tu CCM madarakani, nyinyi hamtapata kazi, hamtapata kazi, mtafukuzwa hapa kama mbwa. Hamna. Hiyo ni propaganda, na wao wana vyuo vyao vya propaganda vipo pale Dodoma, wanafundisha ujinga, na ndio maana mpaka leo hii hata hii Simba kushinda juzi ni propaganda zimepika kwamba bana wana Simba wengi ni wapinzani, kwa hiyo mwache mwape kanafasi, wamefanya uchawi wao huko wa Simba ikashinda, ili watu wote sasa akili zihamie, Simba imeanza kuja juu, Simba imeanza kuja juu. Ni propaganda hizo, ni propaganda, na hizi propaganda wameziiga toka huko mataifa huko miaka fulani. Japan walikuwa na propaganda, walishaga kuingia kwenye siasa ngumu, wakatengeneza kwamba miguu ya Yesu imepatikana, Yesu anatembea kwenye mlima fulani, kamera zikaelekezwa huko nini, wakahamisha watu mawazo. Hizo ni propaganda, na hizo propaganda saizi zilikuwa miaka ya nyuma huko, watu wameshaga toka huko kwenye hizo propaganda za kijinga. Hapa tuliona kuna propaganda za Babu Aleliondo na yenyewe zilitokea hivyo hivyo. Tunaona mpaka sasa hivi zinaendelea propaganda, wanatengeneza propaganda. Huyu Makonda naye juzi ametengeneza jana, leo ametengeneza propaganda kumuita Drogba. Sasa anajua kwamba kwa sababu ana mpira wote wataenda kuanza kumuelezea Drogba. Naona namshukuru Mungu, wala hiyo ijaingia kwenye mawazo ya akili, wala sioni Drogba anaongelewa humu, watu wanaongelea Ruto. Mimi namshukuru hilo kwa hilo. Kwa hiyo tunaanza kufunguka watu namna ya kucheza na akili zao. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba Watanzania tumeanza kuelimika.
Bernard, Bernard, naomba tukate kwa dakika moja kabla nisahau hii point.
Naam, ndio.
Ah, nani samani, nani Mwita, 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 tunaenda kwa foleni ndugu yangu, tunaenda kwa foleni.
Kwanza tutembee kwa hii speech. Yes sir. Yes sir.
Anaongea mmoja mmoja, yani tuwe kama bungeni sasa, au vipi?
Kwa hiyo ni kwamba nashukuru Watanzania kwa kweli tumeanza kuelimika, yani zile zana ujinga, yani ili ujinga umeanza kutoweka, watu wameanza kujua kwamba hawa watu wanacheza na akili.
Mmoja mmoja anaongea.
Propaganda zile tumeanza kuziwini. Propaganda kwanza ni teknolojia ya kizamani, ni elimu ya kizamani, wenzetu washatoka kwenye propaganda. Saizi watu wana propaganda za maendeleo, yani mwanasiasa anakuwa na uwezo wa kukutengenezea propaganda ya maendeleo, yaani kwamba ili akuridhishe wewe, ana kitu cha kusema kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Sisi ndio bado tuko kwenye propaganda za maneno, zile diable tunaita zile diable, kama diable fulani hivi, kama mazingaombwe. Sasa hayo ni zama za kijinga kabisa, na ndio maana taifa letu haliendelei. Yaani wewe mtu unanyimu, unafinya haki za kuishi za watu, unafinya haki za kuongea, eti unategemea propaganda. Na ndio hizo wanasemaga sisi CCM tuna mbinu nyingi, tuna mbinu sijui ngapi tumeweka akiba. Ndio moja ya propaganda hizo. Moja ya jeshi, wanaingiza watu wao wanajeshi kwa njia ya kwamba bana, wewe utakuwa kada mkubwa, utakuwa nini nini, wanaingiza mle mle jeshini mle kumejaa wana CCM wengi, wanawaimbisha nyimbo nini, na ndio maana ni kwamba mifumo yetu ya jeshi na yenyewe iangaliwe kwa upya ili tuingize watu ni kwamba ni wazalendo. Kama ni jeshi la wananchi, liwe jeshi la wananchi kweli lililojipambanua. Tufumue mifumo yote na ili tufumue, na mimi nasema kwamba kwenye swala hili la nchi Yani tutapambana mpaka tone la mwisho, hatutaweza kuka. Hii nchi ni ya kwetu wote, yani ni wa kwetu wote, hatuwezi kukubali kikundi cha watu wachache. Leo nilikuwa namsikia Rostam Aziz, alafu kwenye nchi hii sasa nikwambie ni kwamba eli umguse Mama Samia unaweza ukapata unafuu kuliko kugusa watu wawili, nitawataja humo. Ukimgusa Rostam Aziz ukamgusa Kikwete, yani ni kwamba wewe utawindwa. Nyie mnadhania kwamba hapa kumsema huyu mama ana madhara sana. Watu wenye madhara kwenye taifa hili ni hatari, ni watu wawili, Rostam Aziz na Kikwete. Ndio maana wote wanaowagusa unakuta wanaishi wanapitia wakati mgumu, kwa sababu hao ndio injini za uovu. Hizo ndio injini za uovu.
Dakika moja kaka, malizia.
Sawa bana, mimi naweza kusema kwamba tupambane. Leo nimemuona alikuwa anaelezea kuhusu mambo ya gesi, ameshawahi, si ameshachungulia taifa kwamba linaenda ku nani gesi inaenda kuwa na dili, ameshawahi kwenye gesi, wamemkabidhi na gesi, naye anaenda kupiga hela zake. Yani mafisadi wenyewe wanaangalia tu fursa. Wanaangalia tu fursa. Ameshawahi kwenye gesi, ameshachukua gesi. Kwa hiyo tena anaenda kukaa pale kwenye mambo ya gesi. Unaona jinsi wanavyo nani wao. Kwa hiyo tupambane, yani tukisema kwamba kuna nini lazima tupambane, tusiogope wakina Trump nyinyi, tusiogope. Yani kama unamuogopa tu mwanaharakati mwenzako, sasa wewe ni mwanaharakati wewe. Mwanaharakati unamuogopa. Mimi sio, mimi niko hapa, nipo Tanzania, eli wengine sijui mko nje ya nchi. Mimi hilo nishasema kwamba mimi uoga, yani swala la uoga, wewe huwa kama unaona wewe hujawahi kuumba hata sisimizi hata mende, unaanza kunitishia kuniua. Wewe hujawahi kuumba hata sisimizi hata mende hata chura tu hata funza wa chooni hujawahi kuumba, alafu nitishie kuniua wewe. Mimi ndio hayo tu.
Shukrani sana. Naomba yani sauti yako ni kwamba mimi ndo na delay au sauti ya
Brother, sorry, mimi nafikiri naweza ikawa niko tofauti. Sauti yako hapa naongea hapa mbona?
Karibu una staki staki kidogo. No, jamani naombeni tutap screen. Naombeni msisite kutap tap tap.
Brother Nuru,
Tapuni screen sana wapendwa.
naona
Family tap screen. Aha.
itakuwa ni mtandao. Mimi nilikuwa nimepanda tu kuongelea hoja moja, nafikiri siko sana brother alikuwa nimetoka hapo, ile nilikuwa naongelea kwenye ile issue ya brother Trump.
Karibu.
Watu wasio wanakuja na propaganda ambazo kusema mtu amekuwa kichaa.
Ah.
Kama amekuwa kichaa basi amekuwa kichaa kwa sababu anakomboa nchi yake. Na kama amekuwa ni mwenda wazimu basi tunampenda hivyo hivyo. Hata kama ingekuwa amekivua nguo tutamkumbatia hivyo hivyo, tutamfunika. Kwa mtu akija na issue kama amekuwa kichaa sawa, sisi ni vichaa kama yeye na hatuna akili kama yeye, wote ni mbwa kama yeye. Tulikuwa ajenda yangu, nimemaliza.
Okay, asante. Mwita, karibu. Okay, naomba tuanze utaratibu mzuri kwa sababu tuna kama dakika 40 tu za kukaa hapa. Na naomba nikikupa dakika 5 unaongea according to dakika hizo ambazo zinatiririka hapo. Na ukishaongea unamaliza unashuka, mwingine anapanda. Tunaenda hivyo kisomi, eh? Sio kisomi, kiharakati, eh? Kwa hiyo nani Honorable Mwalimu, karibu kaka. Una dakika zako 5, twende zetu.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Mimi hata hizo dakika 5 naweza kosa kuzifikisha. Kwanza nilikuwa nataka kurudi na kuchangia hii hoja ya Bernard ya hii speech ya Mheshimiwa Rais ambayo amesema shida ya Afrika, Kenya au Tanzania ni umaskini na ukosefu wa kazi.
Mheshimiwa, wait, Mheshimiwa Rais yupi? Mheshimiwa Rais yupi?
William Samoei Ruto.
At least, okay.
William Samoei Ruto ile speech yake aliyesema pale kuwa shida ya Tanzania na Kenya sio mapepari vile wali Tanzania au vile au wengine walikuwa wanafikiria, na akawaambia tatizo ni ukosefu wa kazi, ndio ina tatizo kubwa sana. Na mimi nataka kuambia hivi, Rais Ruto ametoa ile kauli kwa kumujibu Samia ile speech yake ya jana aliyesema kuwa wanaharakati wanapopigania nchi yao au vijana wanapopigania kuwa waweze kusikilizwa, wapigwe mikwachi, sijui wafanyiwe nini, wapigwe mikwachi, sijui wafanyiwe. Shida ya wanaharakati sio kupigwa, shida ya vijana ni ukosefu wa kazi, Kuto kusikizwa, kwa sababu ukisikiza kijana anayelia au shida wao wananchi, useme hao wananchi ni wananchi wangu, kwa sababu ukiwa rais, wewe ni rais wa, wewe ni mzazi wa nchi nzima. Inapokuwa vijana wanalia, uchukue nafasi ya kuwasikiza, utapata nafasi ya kutatua shida na utajua nini wanachokililia. Lakini unaona mama yeye alisema yeye suluhisho yake ni kuwapiga na kupiga, naye sema ndio hiki. Unaona watoto wa watu wanalima marisasi, wanatekwa watoto wa Tanzania wanatekwa, wanapotezwa bila hawajulikani wanakopelekwa. So ndo Rais William amemjibu yule mama sasa kama kiongozi aliyekomaa kuwa shida wa Tanzania sio kuwapiga na shida wa Tanzania sio kuwapoteza. Shida wa Tanzania ukosefu wa kazi, umaskini. Hiyo ndo shida ya hao vijana, ndo maana wanapiga kelele kila leo, kila kesho. So tukitatua hii changamoto ambao iko kwa Watanzania, huwezi ona watu wakipiga nduru, watu wakisema eti wanadai haki. Na saa hii kilio cha Watanzania au kilio cha wanaharakati wa Tanzania kudai katiba mpya. Hii katiba mpya sio ya Chadema, sio ya chama ni katiba ambayo itakaye mlinda Mtanzania wote, awe CCM au hao watekaji, yani ni katiba itakayejali maisha ya mwananchi wa Tanzania. So ndio unaona, kwa sababu hao wamelewa na madaraka, hawataki kutambua hiyo, kwa sababu yanaona kuwa maybe hiyo katiba ikija itawafinya kufanya mambo yao, hawa wananchi wapate haki na sauti ya mwananchi iweze kusikilizwa. Ndio unaona mama aliyo kauli aliyoitumia jana, kwanza mimi imenikasirisha sana. Mimi hata nimeiongea kwa ubaya sana, nimeambia hiki chama ambao kilikuwa kidumu Chama cha Mapinduzi, saizi kimegeuka kimekuwa ni kidumu chama cha majambazi, kinaua watoto wa watu bila hatia, kinateka watoto wa watu bila hatia. So mimi nataka kumpongeza rais wangu kwa kauli yake nzuri aliyetoa, na kwa mwenye akili imemfungua macho. Na tatizo ni kwamba CCM wao Mama Samia na CCM wao Mama Samia na kupoteza. Na je, sasa kama wanaharakati, unaona umama yeye hata hiyo anawadanganya tu watu waende mezani wazungumze, hana nia njema na Watanzania, hana nia njema na vijana. Vijana ndo taifa, vijana ndo sauti ya taifa. Huyu mama anasema wapigwe, wapotezwe live tena kwa kamera. Kwa kumaanisha kabisa yeye hata mazungumzo anayesema kuwa maridhiano ni maridhiano ya kinafiki. Sasa swali ambao liko hapa sasa kwa wanaharakati ambao ndugu yangu Nuru naona uko kipaumbele kwa kupigania haki ya wananchi wa mtoto wa Tanzania, ni mbinu gani zitakazotumika huu msukumo unayesema eti watu wakae mezani waongee, iongelewe katiba mpya, vingine vyote vibaki nje, lakini Mtanzania apate katiba mpya. Bila katiba mpya, ndugu zangu, watoto wa Tanzania watazidi kupotezwa kila leo, wanauliwa kama kuku, hakuna anayeongea. Nadhani nikikomea hapo, wengine waendelee, inaweza ikapendeza sana.
Umetumia dakika zako vizuri sana. Strawberry karibu. Strawberry karibu.
Samahani, naomba mwingine aendelee, naomba mtu aendelee afu nitamalizia, kuna kitu nafanya.
Okay, basi ungeshuka ili wengine wapande, afu ili nafasi chukuliwe na mtu mwingine.
Okay.
Diamond karibu.
Oh, wanaharakati, tunaanza na redio yetu ya Kenya 47. Pale Tanzania, lete baba,
Leta baba.
pale Tanzania, lete baba. Ni msomi Samia Suluhu Hassan anasema vijana wa Gen Z ni hawana adabu, kwa hali hiyo wapigwe mikwaju.
Kari-
Sasa tunajiuliza hapa, baba wa taifa aliwahi kusema kwamba Ikulu ni pahala patakatifu. Sasa suala linakuja hapa, kati ya Bimsumi, kati ya Gen Z na Bimsumi au Samia, nani hana adabu? Kwa sababu Samia lilichukua jeba Kutoka Zimbabwe akalivalia kanga mbili juu na chini, akakaa nalo Ikulu akikumbatiana kumbatiana nalo akibusana busana nalo, halafu anasema Gen Z ndio apigwe mikwaju. Ilikuwa yeye na tarehe 7 ndio itavyokuwa, tutakutoa Ikulu kwa mikwaju, kwa sababu wewe ndo huna adabu, wewe ndo huna adabu. Huwezi ukakaa utupu mbele za wakada mnasi, mbele za wakada mnasi, mbele za wakada mbele za wakada mnasi. Mambo hayo, mambo ya uchafu hayatakiwi Ikulu. Baba ya Taifa alisema Ikulu ni pahala patakatifu, na tukikutoa tarehe 7 mwezi wa 7 lazima tuje kupige deki, tutoe uchafu wote, uchafu wako wote tutoe nje.
Constable Kenya